Serikali imesema imeingiwa na wasiwasi wa maadili ya kidini hapa nchini kutokana na vurugu za kidini ambazo zimeashiria kuvunjika kwa amani hivi karibuni. Wasiwasi huo umeelezwa na makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilali katika hafla ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu uliofanyika jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Dennis Mwasalanga alihudhuria hafla hiyo na yeye ana undani zaidi wa taarifa hii, ambapo tunaungana naye moja kwa moja kwa njia ya simu. Dennis Mwasalanga, habari za asubuhi.
Dar es Salaam tuko poa, na mimi Mwanza pia mko poa vile vile.
Wewe je, umeamkaje?
Nimeamka vyema kabisa, niko safi.
Uko safi?
Kujiandaa kwa ajili ya siku ya leo Jumatatu. Unajua Jumatatu siku inaanza, wiki inaanza, kwa maana ukiwa safi asubuhi unamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, alafu mengine anafuata.
Aha. Amina. Dennis Mwasalanga, hebu tuambie kuhusiana na hili vuguvugu la kidini ambapo tunaambiwa Dr. Gharib Bilali ameamua kuongea chochote. Unatuambiaje kuhusu hilo? Nini kimejiri?
Na naomba nianze kwanza na kitu kizuri kwanza kwamba jana Waislamu walikuwa wakiukaribisha mwaka mpya wa 1434 na wameungana na Dr. Bilal akiwa mgeni wao rasmi akisaidia kuikaribisha mwaka mpya 1434 ambao ni tofauti na miaka ya kawaida kama huu 2012, na kikubwa wanaungana basi kukaribisha, na ombi rasmi limetolewa kama utakumbuka, kama aliyofuatilia jana, wanataka siku ya kwanza ya mwanzo wa mwaka mpya iwe siku ya mapumziko, serikali ifanye hivyo. Hilo ni ombi ambalo limetolewa. Hicho ndio kitu kizuri ambacho nimeanza nacho, na baada ya hapo, kama ulivyosema katika utangulizi, ni kwamba Dr. Bilal unajua pale alikuwa anaongea, anaamini kabisa vyombo vya dini vina nafasi ya kufanya mambo mengi katika jamii, kuepusha vurugu, kuweza kuitetea Tanzania ambayo itaendelea kuwa kisiwa cha amani. Na kitu ambacho amekisema ni kwamba anaamini vurugu zilizotokea hivi karibuni, anasema anakiri kwamba zimeipa serikali wasiwasi kwamba haya maadili yanasimamiwa kwa namna gani na vyombo vya dini, ambavyo kama unakumbuka, utakumbuka vizuri ni kwamba vurugu zilizotokea zilikuwa zimeenda kama mwenendo wa kidini hivi, kwamba ikawa kama ni zimesababishwa na dini. Na kikubwa Dr. Bilal anasema, makamu wa rais, kwamba unapokuwa mtu wa dini fulani unaanzisha fujo ya kumdhuru pia mtu wa dini nyingine, unakuwa umekiuka maadili na misingi ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka hata hizi sheria za nchi mbalimbali